Sisi kama kamati ya hesabu, kazi yetu tulikuwa tumepitia kwenye makablasha kuangalia gharama ambazo zimeshatumika na mradi mzima unategemea kugharimu kiasi gani. Kwa tukataka tujiridhishe tuone kama kweli kazi iliyoendelea huku field imeendeleaje. Kwa tumekuja kuona landing way, yani ule uwanja ambao ndege zitautumia kukutua na kuruka, lakini tumekuja kuona maendeleo ya ujenzi wa majengo ambayo yanasapoti uwanja wa ndege na mambo mengine yote yanayohusiana na hayo. Lakini sisi ili tuweze kupima thamani ya fedha, tunataka tujue kwamba ni lini uwanja wa ndege huu utakamilika na utaanza kutumika. Kama itafika mahali kwamba bado uwanja haujaanza kutumika, kwa kwetu sisi kama kamati ya kudumu ya hesabu za serikali tunaona kwamba bado hatujapata ile thamani ya fedha iliyokusudiwa. Kwa ndio maana tumekuja kujiridhisha leo na tumefurahi, tumeona maendeleo mazuri ya jengo hili la abiria, linajengwa vizuri na linapendeza. Kwa hatua ya awali limependeza sana. Bado halijakamilika, lakini maendeleo ni mazuri. Tumeona landing way ambao tumeona upana wake ni mkubwa wa kutosha kabisa wa kimataifa, lakini urefu wa kilomita 3.6 tunaona nao ni mkubwa kabisa, na hapa wataalamu wametuambia kwamba zimebaki tu mita 200 ili ufike kilomita 3.8 tutakuwa tumekizi yani zile viwanja vyote vya urefu duniani. Na hiyo tunafikiri kwamba itakuwa ni uwanja mzuri sana ambao unapendeza. Lakini jambo la tatu tulikuwa tunajaribu kuangalia kwamba pamoja na ukamilishaji wa huu uwanja maeneo mengine yakoje, lakini pia tulitaka kujiridhisha ukubwa hasa wa eneo la uwanja. Tumepata changamoto katika maeneo mengi, unakuta kwamba uwanja ambao tulikuwa tumetengeneza awali tunapotaka kuupanua lazima utoe fidia. Na tunafurahi hapa tumeelezwa na uongozi wa TAA pamoja na TANROADS na Wizara ya Ujenzi, wametuambia eneo hili ni kubwa sana, lina takriban hekta 4,500 ambazo ni karibu ekari zaidi ya 11,000 na kitu. Kitu ambacho tunaona kwamba ni uwanja utakuwa mkubwa, una eneo kubwa ambao hata baadaye tutakapoamua kuupanua tunaweza kuupanua. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne tulitaka tuone kwamba je, itakapofika makao makuu Dodoma imepanuka, limekuwa jiji kubwa, je, kuna nafasi ya kuweza kuongeza landing way ya pili? Ndege zikiwa nyingi zinatakiwa zingine zinatua huku, zingine huku, zingine huku. Lakini wametuonyesha kuna eneo ambalo limetengwa tayari kwamba kutakuwa na fezi ya pili ya kwa ajili ya ujenzi wa landing way ambayo inaweza zikawa sasa mbili au tatu na kuendelea. Kwa hiyo kwa ujumla wake hapo tumeona kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini sisi kama kamati pia tumeweza kushauri kwamba pamoja na ujenzi wa majengo haya, pamoja na huduma zingine zote za muhimu zinazotakiwa katika uwanja wa ndege, lakini pia watenge eneo kwa ajili ya kuweka mahoteli mbalimbali na baadhi ya kumbi za mikutano ambazo hizo ndo zitachagiza katika kuvuta watalii, kuvuta watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Anakuja anashuka uwanja wa ndege, haendi mbali mahali pa kulala. Kama kuna conference room, basi kuna conference hapo, basi anafanya mikutano yake, anafanya na mambo mengine yote yanakamilika hapo, na hiyo ndio itakayofanya kwamba uwanja wa ndege huo uwe busy. Lakini lingine tumeona kwamba je, kuna maeneo ya pembezoni ambayo tunaweza tukaweka maduka makubwa kama shopping malls na mambo mengine na huduma zingine ambazo watu mbalimbali watahitaji. Kwa hiyo hilo nalo tumeliona kwamba liko vizuri kwenye mpango ule wa master plan, nalo wanalo. Nataka kuchukua nafasi hii kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji huu mkubwa ambao ameufanya. Tunawapongeza sana na tunampongeza sana. Na sisi kama kamati yetu tunataka kuja kuhakikisha zile fedha alizotenga zinaleta matunda, zinafikia malengo yaliyokusudiwa. Ndio maana tukawa tumefanya nini? Tumekuja. Lakini la mwisho ambao nilitaka kulisema ni kwamba uwanja huu kwa sababu awamu ya kwanza mkandarasi hii loti ya kwanza itakamilika mwezi wa 4 na haya majengo mengine yatakamilika mwezi wa 7. Sisi kama kamati tunataka kwamba ifikapo mwezi wa 7 Tunaitaka mamlaka ya viwanja vya ndege kufikia mwezi wa 7 wa 8 uwanja huu uwe umekamilika, hatua zote ziwe zimekamilika ili uweze kuanza kutumika.
Jambo moja kubwa ambalo tumelikuta hapa na katika miradi mingine mingi ambayo tumewahi kuitembelea, tumekutana na kitu kinaitwa changamoto na nini hivyo, lakini huu mradi umetuajabisha kidogo kwamba hakuna changamoto yoyote. Kwa hiyo yale maelekezo na maagizo ambayo mwenyekiti umetoa, ni imani yangu kwamba mradi huu utafanyiwa kazi kwa ukamilifu, na kwa kuwa nilikuwa nimepata fursa kidogo ya kunong'ona na mkurugenzi wa TANROADS, akaniambia hakuna tatizo lolote, mkandarasi yuko vizuri, pesa zinalipwa kadiri ambavyo anatoa certificate. Kwa hiyo tunaamini kwamba huu mradi kwa kweli utafikia malengo yale tunayokusudia na kwa wakati mwafaka.